Shoga yangu, shika nywele maana muda unaenda vibaya.
Sawa shoga yangu, maana na safari yangu sasa hivi ya hatari, nisuke tu mwaya.
Una haraka ya wapi shoga yangu?
Na haraka shoga yangu ya kwenda huko kwa Mwingi, maana ameniahidi leo atanipa hela ndo naenda huko shoga yangu. Lakini hata simpendi. Baba na anampenda ila shida hela hana. Ananisumbua tu shoga yangu. Hata sielewi nifanyaje. Naumia tu kichwa.
Shoga yangu, uwe na msimamo. Yaani kama unaona bwana wako unampenda mume wako, basi kuwa na msimamo. Tamaa sio nzuri siku zote. Ni unakuwa na mume wako unampenda, basi endelea na mume wako. Sasa kila mwanamume wewe, kila mwanamume wewe shoga yangu, maisha yenyewe unaioneje haya? Sasa hivi hela hamna mama. Kwa hiyo mvumiliane. Kwa vyovyote vile. Tamaa sio nzuri. Mimi ndo nakushauri hivyo. Hamna mtu anamshauri mwenzie achane na bwana yake hata siku moja, ni mnafiki. Asi mwenzangu unasemaje kwa ushauri wangu mimi nakugea? Kama umezoea kutembea na wanaume wengi, haya utamwacha mume wako.
Ila kweli shoga yangu, lakini nitaangalia.
Alafu nyie mmezaa sasa hivi, mkae muangalie mtoto wenu. Kumlea mnamlea vipi? Mnaishi vipi na mtoto wenu? Usisikilize ya watu, watakupoteza. Maisha ni kuvumiliana. Usisikilize mtu, usisikilize watu. Yaani watu ni wapotevu, wanataka kupotezeni nyinyi. Msikae na maisha yenu. Kwa hiyo angalia, jichanganye kwanza kwenye akili yako.
Kweli eh?
Je, hiki ninachokifanya ndio au sio? Usipende kusikiliza watu. Angalia maisha yako yanaenda vipi. Kama wewe
Sasa shoga yangu, baba nao unavyomuona sio kwenda shamba, sio kwenda kujituma kibaruani, sio kwenda kufanyaje. Ye kazi yake kukaa kijiweni tu kupiga stori. Wewe shoga yangu hapo unaelewa hapo? Mi baba nao nampenda, sio kwamba simpendi. Kazi hataki shoga yangu. Ye muda wote vijiweni tu, hata kazi kufanya hataki. Kwanza naambia twende shamba, siendi, siwezi.
kuhusu shamba, shamba ataenda. Ukiona vipi mbishi, mwitie wakubwa, kwani kuna maana nyinyi mnakosa wakubwa? Kwa hiyo unamwitia wakubwa wawili watatu. Umeona katika mapenzi yenu lazima kuna mkubwa ambaye anashughulisha nyinyi ndoa yenu, unamuita, basi mnaongea, inafika kipindi anabadilika, anaishi kama mwanzo mlivyoishi. Lakini sio kusema oh anza kumtangaza kwa watu na nini, a inabidi ndio hivyo. Ataenda tu shamba, atafanya kazi, atatafuta hela, mkishamwitia mkubwa tu, umeona yataisha. Mambo hamwezi kuyamaliza wenyewe, lazima wakubwa wawepo.
Haya, samaki wabichi, samaki wabichi hapo. Wewe samaki wabichi, samaki wabichi hapo.
Shoga yangu, samaki hao. Samaki bei gani?
Hapa fungu 1000.
Ah, subiri kwanza nije bwana, shoga yangu nikachukue samaki maana na muda sina.
Bwana wazuri.
Huyu kaenda kuchukua hela yule. Yule wewe unaenda kufuatia hela. Yule sika
Mwende nyie sasa.
Na mfuniko wa huyu nenda sasa mletea.
Ah, ndo abuku. Maisha mpanda juu. Samaki yenyewe leo wadogo. Hakuna maisha mpanda bei. Moja wadogo kweli.
Kweli eh?
Baba naye huyo anakuja.
Baba na mwenyewe yuko wapi shoga yangu?
Baba naye si yule pale anakuja shoga yangu.
Nikamsikilize shoga yangu maana amenifuata mimi. Na huku nashughulikia nimefika maana
Sasa mzazi mwenzangu, mbona unaongea mbele za watu sasa jamani? Mtu hauna siri hata kidogo jamani. Haya mambo tunaongea watu wawili, mimi na wewe tu.
Uliyataka, ungenipa hela tangu siku zile yangetokea yote haya. Nisingeenda kukutia aibu mbele za mashoga zangu pale. Nilikwambia nipe hela, nipe hela mtoto matumizi. Ehe, niambie sasa baba, na tuachane na hayo.
Maana hata niliongea pale kwa hasira, nisamee. Ehe, ndio umeniletea hela ile. Baba nao bwana.
Sasa
Bwana muda mwingine bwana unanizidi muda mwingine. Ah, nipe sasa hela hiyo bwana.
sawa, sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja, sawa?
Ehe.
Kikweli mimi nimezunguka mzunguko wangu yote sikufanikiwa. Nimeenda kwa rafiki yangu pale.
Eh, tulia kwanza baba. Yaani mimi nikajua najibebesha hapa. Baba na unanipa hela unaniletea maneno. Nilikwambiaje jana jioni? Nilikwambia usiniletee maneno yako. Mimi sitaki maneno, nataka pesa.
Nisikilize basi, tusikilizane basi, hebu nisikilize japo hata kidogo tu. Kesho rafiki yangu ameniambia atanipa hela kesho.
Baba, ingoma kwa mtendaji Kashaba. Naona unaniletea ngonjera ngonjera tu. Mimi siku zote nakuvumilia na nikuvumilia tu nikuvumilia navumilia nini? Na kuvumilia kitu gani? Mimi sio mjinga baba. Sawa? Kama nilivyokuambia siku ile, ungokopo umtaki huyu mtoto ungeniambia hata kipindi kile nitoe. Pumbavu neno unaniletea habari za sijui ni twende mwanangu.
Kuna mahali nilipita, nilitumia akili zangu mwenyewe, nilijawa na hofu maishani, nilisahau uwepo wako Mungu wangu. Nilipopita kwenye magumu mimi nilijiona niko peke yangu, nilisahau uwepo wako Mungu wangu. Nimekumbuka uliotenda zamani,